ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kitu. Nikamwambia mwenyekiti, mimi napata mishale mingi na watu wanaongea vikao vya pembeni, wanaona mambo hayaendi sawa. Nikamwambia naomba tukutane, wewe, mimi, Lissu. Wakaja Arusha kwangu, nikafanya kikao, nikawaomba. Huwezi kumuita mwenyekiti, unamuomba. Nikamwomba mwenyekiti, nikamwomba makamu Lissu, nikamwomba Wenje, nikamwomba Heche, kila mtu akaja akaeleza pale mambo yake. Lissu akasema maneno haya baada ya kile kikao kuisha, na nukuu. Lissu akasema hivi, nashukuru kwa hichi kikao ambacho Mheshimiwa Lema umesababisha kitokee. Mwenyekiti, tunaona una shida, rekebisha hizo shida. Tunaona kama ulimi umekuwa kidogo soft, wote sisi tunakutilia mashaka. Na mwenyekiti, kama utuhakikishia wewe uko genuine, mimi nikwambie fomu utakaogusa sitagusa. Haya maneno alimwambia tunakula chakula. Akamuuliza mwenyekiti, unataka Lema aondoke, Heche aondoke, Msigwa aondoke, mimi niondoke, nani akufanyie kampeni za urais? Baada ya yale maneno mimi nilimuita mwenyekiti nje. Kama mwenyekiti, Lissu akasema hivi, wewe na Msigwa mlinisaidia mimi kubeba damu kwenye ndege wakaenda Nairobi. Akasema nawaheshimu mwenyekiti, usiniumize, you are my brother. Nikamwita mwenyekiti nje, nikamwambia hiyo commitment aliyofanya Lissu hapa ni kubwa sana. Kesho tukaribishe nyumbani kwako, tusimenti hii friendship. Tukaenda kwa mwenyekiti. Ile wazo lilikuwa la kwangu, mkutano niliita mimi. Tukala nyama, nikichaga kabisa ile kwamba mna commit kama covenant kwamba it's okay now we start as a fresh. Baada ya hapo tukatawanyika. Tutawanyika, mimi nikaona mambo yanaendelea, nikamwambia mwenyekiti, ninauona Tunduma huu msuguano wa Sugu na Msigwa unakipasua chama. Muondoe Msigwa, mwambie hivi, Msigwa, nitakuchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu ama utafanya kazi pamoja. Kwa sababu Msigwa anaona una hasira naye sana, ana wasiwasi mpaka na kiti chake cha ubunge. Nilimwambia Dar es Salaam hapa. Baadaye nikamwambia maneno Tunduma, nikamwambia maneno Sumbawanga huko. Nikamwambia mwenyekiti, naona kuna shida huku. Nikamwambia basi mdanganye. Kabisa nilitumia neno basi mwenyekiti mdanganye ili kusiwe na pressure Nyasa, chama kisikatike, alafu mpaka mwezi wa 3 mwezi wa 4 mambo yatakuwa yame stabilize. Tusije tukapoteza na Iringa mjini. Akaniambia nalifanyia kazi. Hakulifanyia kazi. Na wewe nikasema kwa sauti kubwa, uchaguzi wa Iringa wa Nyasa ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Ulikuwa mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa ameonewa. Msigwa kaonewa. Naomba niweke kitu. Msigwa kaonewa.
Kaonewaje?
Uchaguzi ule ulifanyika kiuni ili Msigwa ashinde. Mimi na Msigwa ndio maana nilitweet nikamwambia brother, nitaungana na wewe siku sio nyingi. Na nilimwambia mwenyekiti nimeumia. Niliongea naye nikiwa akaniambia vipi? Nikamwambia nimeumia kitu ambacho Msigwa kafanyiwa. Nina wasiwasi Msigwa ataondoka. Msigwa atafanya nini? Na mimi na Msigwa kilichoniumiza sio yeye kuondoka Chadema. Msigwa kuondoka Chadema, he was right 100%, ile pain aliyoipata. Kinachomuumiza mimi kwa Msigwa ni kwenda CCM. Yaani ugomvi wangu mimi na Msigwa sio kutoka Chadema. No, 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 no. Msigwa aliumizwa kwenye ule uchaguzi. Baadaye mimi nikaondoka. Sasa nilivyo nikiwa kule nikapigiwa simu nirudi, kuna operation kanda ya kaskazini. Nikamuomba mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, naomba muite Msigwa hapa. Muite Heche. Muite na Heche, Msigwa na Lissu. Mimi nitashuka kwenye helikopta. Kwenye hiyo operation ya kaskazini, zunguka na Heche na Msigwa kujenga bondi, kuonesha watu kwamba hatuna nini ugomvi. Mwenyekiti aliniambia Heche anaweza akaja, Lissu nimekishaongea naye, lakini Msigwa siwezi taki kumuona na naomba umfikishie ujumbe. Na mimi kama mtumishi wa Bwana nikanyanyua simu, bro, hutakiwi kuonekana.
Msigwa akasema haya. Wakati huo Msigwa ameshaanguka, Heche akaanza kuwa anajipanga kuwa mgombea wa Serengeti.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.